Shughuli ya kuzipa familia maiti ya watu waliouliwa Shakahola ilianza jana. Familia moja ilifanikiwa kupata miili minne ya wapendwa wao. Hata hivyo, familia nyingi zililazimika kurudi nyumbani baada yao wakilalamika gharama ya kusafirisha miili ya wafu, huku wengine wakitaja kukosekana kwa maiti kati ya miili 34 ambayo tayari imetambuliwa. Kevin Mutai alikuwa Malindi jana na sasa anaarifu.
Jamaa na marafiki walimiminika katika makafani ya hospitali ndogo ya Malindi. Familia hii ya zaidi ya watu 20 wakifika hapa wakitarajia mili ya wapendwa wao saba walioangamia Shakahola. Mmoja baada ya mwingine walipata fursa ya kutazama maiti na ikawa hali yenye uzito kwa wengi. Mili minne pekee imethibitishwa, maiti tatu ikikosekana.
The bodies are in a great state of decomposition. They're mostly skeletons. Very, very sad scenarios for families to watch.
A lot of members who have not accepted yet. So we are coming in very closely to support and ensure that they don't experience any more harm from this trauma.
Ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu wapendwa wao kuaga dunia. Tulikutana pia na Boniface Masha ambaye mkewe ni mmoja wa washukiwa wanaozuiliwa gerezani na anasema wanawe watatu walifariki baada ya kulazimishwa kushiriki kwenye itikadi hiyo ya funga hadi kufa.
Wakati nilipofanyiwa DNA nimeboka kupata mtoto mmoja ambaye ni Rukia Masha. Hawa wawili bado sijapata, Sara na Pili bado sijapata. Na kufikia sasa sijajua mwelekeo kama labda nikichukua huyo mmoja hao wengine watapatikana kwa muda gani. So bado niko stranded ama bado niko kwenye giza.
Serikali kwa upande wake inasema kuna changamoto, kwani idadi kubwa ya familia ya waathiriwa haijajitokeza kutoa sampuli za DNA na huenda ikailazimu kuchukua hatua ya dharura ikiwemo maziko ya halaiki ili kuondoa miili ya wafu eneo hilo.
There are 390 plus bodies yet to be identified positively. Going at this rate, we are going to be here for 10 years trying to identify the 390 plus bodies. I think the government must intentionally commit resources towards this process.
Bodies will be buried in marked grave which are marked, so that now in event someone come forward and their DNA is taken to the government chemist and they are able to profile, we can in future be able to go to that grave and have the body exhumed and given to the relatives.
Inaaminika ni zaidi ya wafuasi 600 ambao hadi sasa hawajapatikana, huku miili 34 pekee ikitambuliwa kati ya maiti 429 iliyofukuliwa.
With the phase 5 exhumation that's about to happen, we suspect that that number may go up by several hundreds.
Kevin Mutai, NTV.